So hii nataka uifahamu, nataka uijue kuwa baadhi ya wasanii wa kutoka Nigeria wameweza kuchukua tuzo. So kwa hapa Tanzania naweza nikakwambia Nandy ni mmoja wa wasanii ambao wameshinda tuzo za Trace. Sasa hii ni orodha ya wasanii wa kike walioshinda tuzo za Trace mwaka huu wa 2025, ambapo msanii Zuchu kutoka WCB Wasafi hajashinda tuzo yoyote, haikuwa bahati yake. So na mmoja ya wasanii ambao wamebahatika kushinda tuzo ni huyu msanii Tyla. Huyu ameshinda tuzo kama msanii bora wa kike. Tyla, msanii kutoka Afrika Kusini, alijizolea tuzo ya msanii bora wa kike akithibitisha umahiri wake katika muziki wa kizazi kipya. Tuzo hii inaonyesha jinsi muziki wa Afrika Kusini unavyokuwa na ushawishi mkubwa kwenye anga la muziki wa Afrika. Pia wa pili ni Ayra Starr, msanii bora wa Afrika Magharibi. Ayra Starr, nyota kutoka Nigeria, alijizolea tuzo ya msanii bora wa Afrika Magharibi. Ufanisi wake unazidi kudhihirika ukuaji wake mkubwa katika sekta ya muziki, akiwa na mashabiki wengi duniani kote. Mercy Chinwo, msanii bora wa Injili. Mercy Chinwo alishinda tuzo ya msanii bora wa Injili akithibitisha ufanisi wake mkubwa katika muziki wa Injili Afrika na jinsi alivyogusa mioyo ya wapenzi wa muziki wa dini. Pia namba 4 ni Nandy, msanii bora wa Tanzania. Nandy, star wa muziki kutoka Tanzania, alishinda tuzo ya msanii bora wa Tanzania. Tuzo hii ni uthibitisho wa mchango wake mkubwa katika tasnia ya muziki ya Tanzania na umaarufu wake katika Afrika Mashariki. Ingawa mastaa hawa wa kike walishinda tuzo zao, Zuchu ambaye ni miongoni mwa wasanii maarufu wa Tanzania alikosa tuzo katika hafla hiyo. Hata hivyo, Zuchu bado anashikilia umaarufu mkubwa katika muziki wa Bongo Flava na hii penzi cha mashabiki wengi duniani. Tuzo za Trace ni miongoni mwa tuzo muhimu za muziki wa Afrika na zinaendelea kutoa jukwaa kubwa kwa wasanii wa kike kuonyesha vipaji vyao na kufikia mafanikio makubwa. So vitu kama hivi hapo. So wengi walitegemea kuwa Zuchu ni mmoja wa wasanii ambaye atabahatika kuwa na tuzo katika ugawaji wa tuzo za Trace Award, lakini ndo kama hivyo, unaambiwa kwa Tanzania ameweza kuchukua tuzo Nandy, tuzo hajabahatika kupata hata tuzo moja. So upi mtazamo wako kuhusiana na hili? So utashusha komenti yako na mimi nitakuja kupita nayo. Pia nikukumbushe wewe ambaye bado hujasubscribe, so hakikisha una subscribe ili wakati mwingine uweze kupata taarifa zetu. Yeah.